Competitors, tukatoka ya competitors tukaingia champion on Sunday. Nikakwambia champion always anakuwaga sponsored. Hatumiagi pesa zake za mfuko sana. Yeye kile anatumiaga ni kutrain. Kwenda ng'ambo na kwenda huko anapata. Lakini wakati mwingi utakaye kuwa ukijipata, you are repeating, remember your competitions. Na shetani anaogopaga champion. Hivi ndivyo naye ukitoka katika majaribu fulani na competition, malaika wengine wanakujaga na roho, unapata una shida juu malaika itanishwa na wabua, aseme huyu tukimwamini lazima, juu vile una disappoint malaika. Hivi ndivyo nilikwambia mambo matatu, ni lazima ujue. Kunaye Holy Spirit ambaye is our comforters na msaidizi wetu. Kuna Mungu ambaye na kunaye malaika ambaye wanategeaga mbele zetu, huh? Wakitushindania. You have to understand that. Hallelujah. Vile unaonaga wakati hey, na hapo kweli vile nimeshida, sijachoka sana. Huyu ni malaika ako in the work. Hawa watu walikuwa wengi, lakini sijui nimesema jambo gani nikawashinda. Si wewe, ni surrounding angels. Elisha aliambia Gehazi, toka nje uone watu wale. Hawakuwa watu, walikuwa malaika, walikuwa saidi yao. Walipofunguka macho wakaona angels are so many than peoples. So ninaomba mkitoka hapa, kuri maheni mariukaga araika magakuhuriranira. Kuna jambo litakuwa likija, unakuwa na wengi wale waliokusaidia ukiwa msichana wanajua jina lako. Nilimsomea neno nikamwambia, naye malaika wa jina lako hatafanya ushindwe. Tukienda kumaliza mwaka siku ya leo, champion, ninataka wote mkiingia Januari, mweza kuwa mlikuwa competitions, December ilikuwa competition, lakini I believe right now all of you, you are champion. All are you, mahali pote mahali mlipo, you are champion today. Ukweli ukirugama haha, wakati unasimama, wacha kusema ni kujaribu. Ujue wakati umesimama hivi unashindania jeshi la mbinguni. Hallelujah. Anything that you are doing. Champion akienda nchi haidai kuletea mama yake, anasemaga Kenya, wakimbiaji wa Kenya wametuletea medal, ama wachezaji wa Gor Mahia wametutoa Tanzania, wametuletea. Haitagiwi ya Gor Mahia, inaitagwa Kenya imewakilishwa na Gor Mahia, ama so kuna wakati Mungu ndiye akusupport, anakutoaga kwa competition. Competition will never, it's just for your own benefit. Lakini when you become a champion, unawakilisha Mungu na Ngai ndendaga kuhotwo. Mungu hatakai kugonjwa, Mungu hana vocabulary, lakini wakati utatoka uonage hii vita si yako. Na hapo ndipo wachungaji na watumishi mlio hapa, jambo lote likija, unasimama unasema hii si yangu. Mungu jua vile ninakuamini, na nikishindwa hata wewe umeshindwa. Lakini una ujasiri ya kwamba I'm now champion, ninaenda kuuza githeri, ninaenda kufanya hii, na ninaamini mimi sitaongelelewa. Chama sikitolewa, hata kama kazi yangu ni ya kuchoma mahindi, hata kama ni ya nini, hata kama ni ya kuchukua fagia, nitakuwa namba 1 juu nimewakilisha mbinguni na nimewakilisha maisha yangu. Haleluya! Pokeeni neema ya machampion. Pokeeni neema ya mama champion.
Amen.
So on Sunday tuliconclude na tukawaweka wote waraka ya kuwa machampion. Let we see how champion anafanyaga. Champion ndio huyu. Ameishi kanisani Zakaria. Zakaria aliishi akiombea watu. Zakaria aliishi akidikiisha watu. Kuna watu wako hapa wanashughulikia watu sana, hata wanasahau na mambo yao. Hivi ndivyo formula ya Zakaria ilikuwa. Na ilipokuwa, Bible inasema ya kwamba Zakaria akawa anataka kuwa na vision, lakini amebeba vision za wale wengine. Come on. Amebeba maono, amefanya maono ya mtu fulani faulu, lakini maono yake haijaifaulu. He become champion to others, but is not champion to himself. Today my topic, regardless you become champion to others people, God will make sure that you become a champion to yourself. Hallelujah. Mimi sitaki nikikufa niitwe waliofuma. Nataka nikiwa uhai niitwe anayeendelea kuvuma.
Amen.
Tuombe champion anaendelea kuvuma. Omba Mungu hiyo. Wacha kuitwa aliyofuma.
Zakaria akakaa pale, akaombea watu, wakapata watoto, wakatajirika, wakaendelea mpaka Elisabeta bibi yake akamuuliza, na ninaomba mtu wote anaulizwa maswali kama haya. Ma'am, you support others. Ni kwa nini wewe inakaaga hivyo? Ihinda rĩa ciũria tũtangĩhota gũcokia nĩ rĩgũthira. Mungu atatuondolea maswali ambayo hatuwezi jibu. Juu unatetea Mungu lakini unashindwa vile utatetea, utajitetea. Tusome in the book of Luke.
Ni kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 5 wasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
God bless you. Huyu ni mtu ule alikuwa anaombea watu. Huyu ni mtu ule alikuwa askari. Huyu ni mtu ule ambaye alikuwa civil servant. Huyu ni mtu ule ambaye alikuwa anauzia watu vibandani. Huyu ni mtu ule ambaye alitegemewa na watu sana. Huyu ndiye alikuwa mama wa kanisa. Kabla aende kwa nyumba yake ni lazima make sure mama wa kanisa, kanisa imepagika, lakini kwake hana mtoto. Mtu wote anayetumikiaga Mungu kuna kitu ambaye hana. Huyu tunapata ya kwamba anajulikana sana, lakini kuna kitu hana. Na watu wote wanajua. Na Bible inasema huyu mtumishi wa Mungu anaombea wengine. Huyu watchman, huyu askari, huyu mwalimu, huyu mtoto wa tajiri anajulikana, lakini kuna kitu hana. Kitu ambaye huna kinafanya uchekelewe na umizwe roho. Na hiyo ndio ninasema God will make sure that you complete your circuit before you die. And before this year, God is going to complete your circuit.
Amen.
This is a servant of God, faithful. Lakini circuit yake is not complete. Wewe unaniona ukiwa diaspora, wewe unaniona ukiwa Dubai, unaniona kwa gari yako, unanisikia mahali pale ulipo, mahali pale umekaa na juu unachekelewa. Juu wewe ndio unasaidia watu kupata mashamba. Wewe ndio unagawa. Wewe ndio unatupatia, wewe ndio unatulinda. Na wewe ndio unajulikana. Lakini kuna kitu wanadamu na watu hata wewe unajua huna na kimekuvuja moyo. Sema God will complete my circuit.
God will complete my circuit.
Hallelujah.
Amen.
So huyu hana kule kitu, kuna kitu unachekelewa juu huna. Juu watu wanaona unafaa kuwa nacho. Are you getting? Hatuchekeleagwi juu ya nini? Watu wanaona unafaa uwe na kwako. Unafaa uwe ukidrive gari. Unafaa uwe na shamba. Saa hizi tumezeeka, tuko wazazi. Tunafaa kuwa tuwe na boma, tuwe na nyumba na boma. Halo?
Hello.
Tunaelewana?
Ndio.
Omundu wote, na ninaomba wewe kile huna na umefikisha miaka, wamama na wazee muwe na boma. Tuko matuko?
Tuko.
Vitu zile Zakaria akazeeka na akazeeka. Alipozeeka watu wote wakaona hana ki. Zakaria akafika hapo. Lakini siku moja akaingia. Hapo ndio nilianza. Na hivyo ndio ninaomba kila mtu ako hapa, kile huna na kama inafaa kuwa, I pray for the angel Gabriel to come in your life.
Amen. Amen.
Hello?
Hello.
Na unaona huyu mtu amefuatwa sana. Bible inasema alipoingia, Angel Gabriel akaingia kanisani. Huwa Zakaria, mbingu imesema huna kitu. Na saa hizi hata kama huja nini, tumesema ya kwamba nimetumwa na nikuambie utapata mtoto kijana. Ai, akasema mimi. Kwa hivyo hata yeye haoni, ame withdraw. Naongea na mtu ambaye haoni juu ya maneno, juu ya vikwazo, juu ya kuimmune, juu ya kuchukua system za watu. Ukiambia wewe ni morogi, wewe ni muuaji, umekuwa bad person. Naongea na mtoto walio hapa, ameitwa jangili, ameitwa mokora, ameitwa failure. Nyanya yako ndiye alifanya hivi, hii ndio hamwezi endelea. Hapana, nataka utapike hayo. Nikwambie, the angel Gabriel is there.
For impossible to become possible in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Bible inasema ya kwamba tukisoma,
Amen. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana.
God bless you. Na kaenda. Lakini ujue kuna process ya 9 months, ama? Before, after fertile kuna kuwaga na grace ingine inaitwa productive time or productivity grace. Hiyo ndio shetani na karumanzira na watu wote wanakujaga. Fertility yaweza kuwa, lakini time hii ambayo nimemwambia katikati ya fertility na productivity, hapa katikati hiki, katikati ya miezi 9 ya kupanda mahindi na kwenda hapa uvune, hiyo katikati hiyo, hapa ndio malaika anakuaga. Katikati ya kutoka hapa na kulipwa mshahara by jioni, wale wa every day. Katikati hapa na 30 days, hapa katikati. Shida ile nyingi hapa si kitu ingine. Wahesabio na Gabrieli utapata. But do you care about the productivity section? Shida si fertility, shida ni productivity grace. Bible inasema hiyo usiku Elizabeth walipoonana na Zakaria akashika mimba. Lakini kushika hiyo mimba hapo katikati akawa bubu. Mtu alikuwa anaongea. Si hapa mtasema misimu, misimu, afadhali hata akue, afadhali hata vile Elizabeth hakuwa na Bwana aongee. Kanisa yote ikasema akushika mimba, kwa hivyo ako na uganga. Yeye ndiye alikuwa anatuombea. Katikati ya fertility and productivity unahitaji Mungu mkubwa.
Amen.
Shida hainaga kubarikiwa. The end of maturity ya baraka yako ndio inakuwaga na tabu nyingi. Bible inasema akawa bubu. Kama vile wewe umeshakuwa bubu, wewe ulibarikiwa ukawa bubu. Hujui umepata pesa vile ulikuwa na plan, ububu ukaingia. Aha, mlipata nyumba mkakosana, kila mmoja akawa bubu. Zikiisha ndio mnaelewana. Bible inasema mtoto alipozaliwa wanakijiji wote wakaja. Semeni wanakijiji wote wakaja.
Wote wakaja
Na wakasema na bari yao. Sema wanakijiji na bari yao.
na habari yao.
Unaona saizi vile unakaa maisha yako? Ngoja uanze kubarikiwa. Bari zenu zote watajaa kwa bedroom yako. Na mtoto alipozaliwa wakaanza kumpea jina. Na malaika pale mbele alisema aitwe nani?
Yohana.
Haleluya.
Amen.
Walisema aitwe nani?
Yohana.
Wanasema aitwe nani? Halo, hebu sikia vile walibishana.
Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
God bless you. Fertility. Nani kwenu ameshaendesha gari? Nani ameshaenda ng'ambo? Nani kwenu ako ng'ambo? Nani ako hapo? Lakini saa hizo Bible inasema ukirudi hapo nyuma, Zakaria ameshakuwa bubu.
Amen. Mstari wa 18 wasema hivi, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu.
God bless you. God will deal. God will work with you. And God will help you with your weakness. Kama Mungu angeangalia wadhaifu, hangebariki Zakaria. Mungu akiangalia udhaifu wako hatakubariki, lakini Mungu atakubariki na hiyo udhaifu wako.